Mwandishi wetu Laban Muhinda yupo tayari. Laban, usukani kwako.
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa huku katika kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninaye mshauri nasaha ambaye ningependa vile vile kupata mawaidha yake au maoni yake kuhusiana na afya ya akili kwa wanaume. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze tu kwa majina yako na utueleze ni kazi gani ambayo unafanya huku Laikipia. Kushikia.
Asante sana. Naitwa Perpetua Wambui Ngugi. Mimi ni mshauri haswa sana na shughulika na kazi ya wanarika na wale ambao wameathiriwa na madawa ya kulevya. Pia mimi ni mediator and I'm a mental health champion. Yes.
Je, kwa mada ya siku ya leo tunazungumzia afya ya akili ya wanaume. Je, kulingana na wewe unaona kuwa jamii au wale wanaume ambao wanapatwa na matatizo ya akili, ya changamoto ya afya ya akili, ni mambo gani haswa ambayo yanasababisha matatizo haya?
Asante sana. Mambo ambayo yanasababisha wanaume kuwa na tashwishi na saa zingine wanashikwa na hizo magonjwa za akili ni sababu ya yale mambo ambayo yametuzingira. Wakati ambao tunaishi ni wakati mgumu sana, na tukijua kwamba mwanaume ni yeye anakuanga breadwinner. So lazima mzee ajikakamue, atafutie vijana, atafutie watoto. So hii anapotafuta, saa zingine anatafuta na hazitoshi. So ikifika mahali ambapo anaona hazitoshi, kama mwanaume ana feel kama hajafanya vile kunastahili. Na ndiposa stress zinaanza kuingia na hatimaye kunakuwa na hiyo shida ya mental health.
Kwa hivyo kulingana na wewe, matatizo au changamoto za kiuchumi zinachangia mwanaume kupata hii matatizo ya akili?
Kabisa kabisa, na vile pia kuna ile aspect ya kuwa ya kwamba watu wengi wanafikiria ukiwa na shida solution unaenda kuitafuta maybe kwa madawa ya kulevya, pombe na mambo kama hayo. So hilo nalo ni jambo ambalo linachangia zaidi, sababu kama ulikuwa na kazi kidogo, umepata shilingi 500, unaenda unakunywa 300, bado shida itaendelea kuwa kubwa. So mara nyingi unaona wanaume wengi wanadhani ati wakienda kutumia madawa ya kulevya ama kutafuta suluhu ingine ambayo wanatumia pesa inasuluhisha shida ambayo asifikirie sana ati hajapata pesa za kutosha. So hayo ni mambo ambayo zaidi. So uchumi unachangia zaidi na madawa zinachangiwa zaidi, na pia vile sisi kama society vile tunawachukulia. Tunawachukua tunastahili mwanaume lazima awe na pesa. Sasa bibi na watoto wana expect our provide. So mwanaume inabidi saa zingine wakati amekosa, kama binadamu lazima atakuwa na stress. Yes.
Tuseme sasa huyu mwanaume ako na hiyo stress, wewe kama mshauri nasaha, ni njia gani ambazo anafaa atumie ili kuweza kuona kuwa amekabiliana na stress?
Jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia wanaume ni kwamba ni vyema sana kujielewa. Ukijielewa wewe ni nani na ukijielewa kiwango ambacho uko, ukaeka kwa ile kiwango ambao unaweza. So ni vizuri sana kujielewa. Number 2, ni vizuri kukaa kwa maisha yako. Ile ambayo kidogo unapata ni vizuri kuitumia vile inastahili. Lakini ni vizuri pia kama mwanaume kujikakamua. Sababu kuna wao ambao wengine hawataki kujikakamua, hawataki kufanya kazi. So suluhu ni kwamba ambaye amehisi kwamba haya mambo yamekuwa too much, badala ya kwenda kutafuta usaidizi kwa madawa ya kulevya ama pombe, ni vema atafute mshauri ambaye atamsaidia ku offload yale mizigo yote amebeba. Kazi yetu sana tunakusaidia ukija kwa ofisi ama ukija kutuona, tunakusaidia ku let go the pain, ku let go yale ambayo yamekufanyia yawe mazito sana kwa kichwa chako, hadi inafika mahali unaanza kuona stress. So ukija kwangu kama mshauri ama mshauri mwingine, atakusaidia ku let go the pain, ku let go yale mambo ambayo negative umeyabeba na kukusaidia uweze kuembrace positive things.
Na je, jamii na marafiki vile vile wanachangia au wanastahili kufanya nini ili kumsaidia yule mwanaume ambaye ana changamoto ya afya ya akili?
Kiasi kwa society, jamii na majirani wanachangia sana. Sababu mara nyingi tukiona mtu ambaye anaonekana kana kwamba hayuko vile anastahili, tunaanza kuongea.
Tunaanza kusema amekuwa mgonjwa, tunaanza kusema bibi amempea stress, huyu na yeye anafanyaga kazi na hasaidiki, haya mambo yote. Lakini ningependa kuomba familia na jamii, society, wakati wowote unaona rafiki yako, jirani yako, mwenendo wake umeanza kubadilika, hataki kuongea na watu, hataki kuwa mahali wengine wako, ni vema tu umsaidie, mpelekee, muongeleshe, msaidie, umwambie kuna watu ambao wanaweza kumsaidia. Na ndiposa tuko tunamsaidia ili asiende kwa hiyo stage ingine ya kuwa into depression, sababu akifika hapo sasa tena nyinyi jamii bado mtaanza kutumia madawa kumsaidia kumsustain. So ni vyema sana jamii na majirani kuwasaidia tusifike mahali ya depression.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Yes.
Okay, shukran. Joash, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni mawaidha ya mmoja wa washauri kutoka kaunti ya Laikipia. Na kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa huku kaunti ya Laikipia, sina la ziada ila kuregesha usukani kwako Joash.
Naam.